Yule ni Kindamba Hemedi Kindamba anayepenyeza kule vizuri kule sasa, hehe, kaikosa. He. Kageuka nayo Popa, zungusha ndani na kambani. Yes! Yes! Richard Msukwa, Richard Msukwa anawaweka mbele KenGold, akiwaonyesha namna ambavyo safari ya kwenda nusu fainali inaanza namna hii. Mashabiki wa KenGold waliojitokeza ndo hao. Richard Msukwa, mpira ambao ulipigwa pasi hivyo, mlinda defender yule ni bila shaka ni Christopher Shija akashindwa kuondoa. Popa akaingiza ndani ile kwa paraza tu hivi. Richard Msukwa hiyo hapo alipita nayo ile Popa Mwatondoa akaichop namna hii, aliparaza tu akabadilisha mwelekeo. Richard Msukwa akawaweka mbele KenGold wakitangulia namna hii. Sasa ni zamu ya Kaskoroso Hemedi Kindamba. Hemedi Kindamba anaizungusha ndani, nafasi nyingine, katagoka moja, imejaa kambani. Mbili mbili, KenGold wakitanua uongozi, wakitanua ngozi, uongozi ni yule yule. Huyu ni Popa Mwatondoa. Tizama namna ambavyo bao lilivyotafutwa. Kindamba aliingiza ndani majalo ile, akagonga kichwa. Bila shaka mlinda mlango alipata shida kweli kweli. Yule ni Popa Mwatondoa, hiyo hapo, gonga ndonga moja hivi matata kweli kweli. Mlinda mlango Rajabu Ali alihangaika kweli kweli, lakini ikajaa kwenye kamba. Anakwenda kuipitia kule sasa, ni kibu kimelia kule, nafasi nyingine tena kule kwa KenGold, ndio weka ndani kule, chuma cha tatu, chuma cha tatu, chuma cha tatu. Wakiendelea kutanua uongozi vijana wa KenGold, wakiendelea kufanya vema sana. Ibrahim Mwatengule, lakini kwa Ibrahim Mwatengule ni bao lake la pili. Tizama, walikwenda kufanya blanda ama kufanya makosa safu ya ulinzi ya DodomaJiji, wakaenda kuadhibiwa tu namna hii. Hiyo hapo alikwenda kukosa mpira ule Leson Krifa akampa lawama tu Rajabu Ali. Wanajulikana haya, wanajitutumua, piga mpira mrefu huku sasa. Vijana wa DodomaJiji inaingizwa nafasi kwao, maliza kule, ndio imejaa kambani, pata moja. DodomaJiji wamepata bao moja. Kibwana Kondo, tizama bila hapo ambayo ilikwenda kutengenezwa hiyo hapo, akaenda akaipitia tu, hakuna namna. Ukisema ndio, japo mmetufunga mabao matatu, lakini na sisi tumo. Kibwana Kondo akiwapa bao moja DodomaJiji. Sasa watashushwa nafasi kwao. Richard Msukwa aweka pembeni kule nafasi kwa KenGold, sasa atafuta bao la nne, ingiza ndani kule, imejaa kambani. Yes, what a finish, what a finish! Hiyo hapo akiingia kambani kwa mara nyingine tena, mlinda mlango wa DodomaJiji yule ni Richard Msukwa akamtengea maridadi sana ile. Popa katandika tu ile, hakutikisika hata kidogo. Hiyo hapo Richard Msukwa, Popa huyo hapo akaipeleka mbali sana ile. Mlinda mlango ambia vipi,